Mimi nawashauri vijana wenzangu, maandamano kama hayo yasije yakajirudia. Kama hawana kazi, kazi zipo nyingi tu za kufanya. Mfano kama vile mimi hapa naokota makopo, napata mia ngapi ya kula, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Unaona, kwa hiyo hata vishawishi shawishi vingine hivyo hamna. Mimi nilikuwa naomba tu vijana wenzangu watulie tu, hayo maandamano waachane nayo. Watu wamepoteza watu wengi kwa ajili ya hayo maandamano ya kijinga, alafu wenyewe wanaochochea wamekaa pembeni. Kwa hiyo na wao kama wana akili, naomba Mungu wasifanye hayo maandamano, watulie. Vijana wenzangu nilikuwa nawaomba watulie, hayo maandamano waachie wenyewe. Hao wanasiasa wanasema watu waandamane, kwa kweli hao hizo siasa zao tu kwa kweli. Ila mimi kwenye upande huu hata mimi nawashauri vijana wenzangu, hata kama mtu mwenye akili yake aliyojitokea ya nyuma, hata wanasiasa kwa mfano kama ndo wanazidi kuwajaza watu sumu, sijui tuandamane tufanye nini, sio kweli, sio kweli. Hao wanataka kupoteza amani tu ya nchi. Na hiyo sio siasa. Siasa inatakiwa siasa ya amani na utulivu kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma.
Ila kuhusu habari haya ya maandamano ya tarehe 7, mimi siko tayari, kwa sababu sielewi kwanza yana mantiki gani, kwa sababu hata ukisema uandamane utakao wanufaisha wale wale, bora tu ukae pending ufanye mambo yako mengine. Ila serikali kama serikali ipo kwa ajili ya sisi wananchi, na yenyewe inatuangalia vile vile, umeona. Ila haya mambo wanayotaka kutuletea wao, tuwafaidishe wao, afu sisi huku tuumie, hayo sio kweli, hiyo sio kweli. Mimi nakataa hilo swala, japo ndio naishi kwenye mazingira magumu, lakini nalikataa hilo swala.
Kwa kikubwa na wasia Watanzania wenzangu, tuilinde amani. Amani ndio msingi bora. Ukija kupata mfano, angalia mataifa mengine yanavyohangaika mpaka leo hii. Kongo hiyo hapo iangalie, Ebola sijui nini, vita, mambo kibao, lakini hawana maendeleo. Yaani angalia wanavyoteseka, wanatamani hata leo hii ashuke Mungu awatetee, lakini hawezekani. Kwa hiyo tuilinde amani sana. Ni Tanzania kama tumepewa amani, basi amani ile tuikumbatie kwa moyo mmoja. Naamini wewe ni Mtanzania ambao upo bora zaidi. Usishawishike na maneno ya watu, usishawishike na maongezi ya watu, yaani usipate kishawishi chochote kile ambacho kishawishi wewe mpaka uingie barabarani ufanye mambo ambayo hayana msingi. Naamini mwenye sikio atasikia na mwenye macho ataona. Kwa hiyo tujifunze kwa hilo. Amani ni kitu cha msingi sana kwa hapa Tanzania. Usiangalie wenzetu wanavyofanya ni kitu gani wanachofanya, jiangalie wewe hapo ulipo nyumbani unafanya nini. Ndio vitu vya msingi.